Kuleta vurugu, ameanza kauli za ajabu.
Subiri.
Waandishi wa habari naona.
Mmoja yuko ndani na hawa viongozi wetu leo wamechukuliwa hapa mbele yetu.
Na viongozi wanachukuliwa kisa haijulikani. Kwanza dereva kapewa kesi ya mada ambayo haijulikani.
Kisa hatujui.
Nani anashika?
Mnadhani ni kipi ambacho kimemfanya mwenyekiti wenu kuchukuliwa na jeshi la polisi?
Sababu hatujui, sababu hatujui nini, au kisa ni kuongea na waandishi wa habari au hatuelewi ni nini sababu. Maana sisi madereva tumekuwa yatima. Hatuna baba wala mama. Hatuna msemaji.
Kama unavyoona, hao ni baadhi tu ya madereva ambao wamefika katika ofisi hizi za chama cha madereva Tanzania kuja kusikiliza mwenyekiti wao nini aliwaitia. Na baada ya mkutano wa waandishi wa habari, chama cha madereva Tanzania Shubert Mbakizao ameweza kukamatwa na jeshi la polisi kama ulivyoshuhudia. Amechukuliwa na jeshi la polisi na kupelekwa katika kituo cha Gogoni, maeneo ya Kibamba. Hapa ni Mbezi jijini Dar es Salaam, na tupo katika ofisi za chama cha madereva almaarufu kama TADU. Jina langu naitwa Theophil Mbunda. Hawa tu mbele yako unaoona ni baadhi tu ya madereva ambao walifika hapa na wameweza kushuhudia nini ambacho kiliongelewa na mwenyekiti wao Shubert Mbakizao ambaye amechukuliwa na jeshi la polisi. Tunaenda kufuatilia hatima yake na jeshi la polisi, nini ambacho kimesababisha jeshi la polisi kumchukua na labda kwa ajili ya mazungumzo na jambo ambalo wanaenda kumshikilia nalo, tunajaribu kufuatilia na tutakujuza.
Kwanza kimsingi ni tukio la kusikitisha ambalo sisi hatukulitarajia wala hatukulitegemea. Tumekuwa hapa kama viongozi ofisini kutokana na changamoto za madereva ambao ni wanachama wetu, wamekuja tuangalie nini tunaweza kufanya kujua hatima yao. Lakini katika hali ya kushangaza tumeona polisi wamekuja wengi tu kama vile wahalifu. Sisi hatukuwa tunafanya mkutano wa hadhara, tulikuwa ofisini tunajadili, lakini mwisho wa majadiliano yetu tunaona wamewachukua viongozi wetu, katibu mkuu na mwenyekiti mkuu wa chama. Sasa sisi tunachopaswa kufanya kwa sasa kwanza ni kuangalia sheria zinafanyaje, kwa sababu tunaamini wale watu walikuwa katika majukumu yao halali, salama na ya msingi kama viongozi wa chama. Sasa arrestment ambayo imetokea tena ya vitisho, sijui imesababishwa na nini. Sasa tumeacha kwanza waende wakahojiwe kwa majibu wale askari kwamba wanahitajiwa na OCD. So I don't know OCD anahitaji wa nini. Sasa wacha akahoji kwanza, tutajua nini kinachoendelea. Otherwise taratibu zingine za kisheria tutazifuata. Si tu kwa ajili ya amani, kusimamia amani. Ndio hicho tu, hakuna kingine. Ingawa najua sasa of course madereva watareact kwa sababu wao kimbilio lao ni chama pale wanapoona haki yao imeminywa. Sasa wanakuja kwenye chama chao kupata msaada, nini wafanye? Chama nacho kinavamiwa na polisi, viongozi wa chama wanachukuliwa. Sasa sijui nini kinatengenezwa. Ndio wakati mwingine inatokea taharuki, inatokea janga linakuwa kubwa, alafu tunakuja kutafuta mchawi. Haya ni mazingira kuja kumtafuta mchawi baadaye. Sisi ni viongozi, tuko ofisini, madereva ni madereva, wako barabarani, ndio wanaokutana na changamoto ambazo wanazileta hapa. Sasa hao wanaokutana na changamoto, mwisho wa siku wasije wakaamua jambo tukarudiwa tena sisi viongozi, kwa sababu narudia tena, wao kimbilio lao ni kwenye chama. Sisi tutegemea kamanda kama mlezi wa madereva, of course ni wajibu wake madereva wanapokwenda wrong kuwaita, kuwaonya, kuwaadhibu adhabu ambazo mzazi anamwadhibu kijana wake, makofi, fimbo. Huwezi kumwadhibu mwanao na panga, hiyo adhabu unaua. Sasa huwezi kukurupuka tu ukasema umefungia leseni, sasa watu wanajadili, hata kujadili na kwenyewe ni kosa. Tufike mahali tuheshimiane na taaluma zetu kama sisi tunavyoliheshimu jeshi la polisi. Sisi wote ni Watanzania.
Jina naitwa Abubakar Rajabu. Sisi kwanza tunasikitika kwa hilo jambo lililotokea hapa. Kilichotokea ni kwamba kama mnavyoona tuko katika ofisi ya chama cha madereva hapa, na madereva walioko hapa mbele ni kwamba wamekuja kwa ajili ya kuleta matatizo yao kwa viongozi wao ili waweze kusikilizwa na viongozi waweze kutatua. Lakini cha ajabu tumeshangaa hapa wamekuja askari na magari yao na kila kitu kuja kuwakamata viongozi wetu na kuondoka nao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshtuka, na ili swala tunalijiuliza ni kwa nini.
Kisa madereva kuja kutoa taarifa katika uongozi wao, au shida ni nini mpaka viongozi wetu wamekamatwa? Hilo ndio swali ambalo tunajiuliza, na mpaka sasa hivi tumekaa na tunabaki hapa kama madereva na kujadili kwamba tunafanya nini ili tuweze kuona sheria inafanya nini. Mpaka hapo nadhani mtakuwa mmetuelewa. Sasa hivi hapa tunachokijadili hapa ni kwamba tunataka tukae tutafakari tunafanya nini na tutaweza kuwasaidia vipi viongozi wetu na tufanye nini ili tuweze kuweza kuwaokoa, au la wameenda kuhojiwa watarudishwa au vipi, hatujajua bado. Na sisi tunasikilizia kitakachoendelea ni nini ili tuweze kuwapa taarifa madereva kwamba ndugu zetu viongozi wetu wamechukuliwa.